Mheshimiwa Rais asishtuke na yanayosemwa, asishtuke kabisa yanayosemwa kwenye mitandao.
Sawa sawa.
Anachokifanya Wazanzibari wanakiona, na wazee wanasema mtu wenye matunda ndio unapigwa mawe. Sasa hivi hakuna Mzanzibari asiyojua kazi nzuri inayofanywa na Dr. Mwinyi, hakuna asiyojua mambo mazuri, na haya lazima tumtie moyo Mheshimiwa Rais afocus katika kuwatumikia wananchi. Sisi tuliingia mkataba na wananchi kuwaletea maendeleo, na siku ya mwisho tutaenda kuulizwa, hatutaulizwa upuuzi kwenye mitandao. Afocus katika kuwatumikia wananchi, na lazima watu wafahamu kwamba spidi ya Dr. Mwinyi kwa kipindi cha miaka 3 haijawahi kufanywa, na hili tuseme sasa, ndio maana kunakuwa na vikundi vingi vinataka kujaribu kumtoa Mheshimiwa Rais katika reli, katika kufocus maendeleo, kwa sababu wengine wanaona haya, wengine wanaona watu watatusuta, lakini ndo ulimwengu, ndo binadamu. Kwa maana mimi nimtakie Mheshimiwa Rais na bosi wangu makamu mwenyekiti kwamba aendelee kutimiza mipango aliyoweka kwa wananchi, ikiwa kama mitume. Wewe unajua fantastic, Bwana Mtume aliwaangalia jamaa zake Makureshi wa Maka, kuna jina alikuwa hawajamwita, kila mwizi, muongo, mchawi, mgombanishi, majina yote mtume kaitwa, kaleta mambo mapya.
Sawa sawa.
Sasa haya mambo mapya mengine anaofanya Dr. Mwinyi watu hawajazoea, lakini mwisho walifika mbali wakampiga mpaka mawe, lakini wakamfukuza mpaka kwao Maka, akaenda Madina. Sasa haya Mheshimiwa Rais ayaone kwamba unapokuwa na mafanikio ndio utapigwa vita. Angelikuwa hana mafanikio watu wasingepiga vita, kwa sababu Dr. Mwinyi ana